Baba Levo bana ameamua kuzua gumzo kwa mtandaoni baada ya kumsema vibaya sana aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz. Hapo tunamzungumzia Lukamba Lukaso. Sasa hivi hayuko tena kwa Diamond na wala sio mpiga picha wake. Baadhi na nukuu hapa baadhi ya maneno ambayo anasema kwamba watu wakiwa wako chini ya lebo ya Wasafi wanaona kabisa maisha ni mazuri, lakini baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ya Wasafi maisha yanadhorota, yanakuwa sio maisha yale mazuri ambayo tulikuwa tunaona kipindi wako Wasafi. Sasa mfano mzuri amemtolea Lukamba, akawa amesema yeye baada ya kutoka Wasafi kwenda kwenye kuanzisha mambo yake mengine, maisha yake yakuwa mazuri kwa sababu aliondoka kwa Shamshamu. Tumeona alivyokuwa na Shamshamu nyingi, mambo kibao, lakini kwa sasa hivi kidogo mambo yamepungua, mambo ambayo sio mazuri. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, sasa Lukamba naye akaamua kumfuata juu kwa juu, naye akaamua kurudisha mapigo yake kupitia Insta story yake, naye akaamua kurudisha madongo, yani kashusha mawe mazito jamani, mawe ambayo hayaelezeki. Unajitahidi kuaminisha watu uongo, akaweka na emoji ya kucheka. Kama kuna mtu amevunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke jehanamu. Eti jamani, jehanamu kule kwa Diamond ni jehanamu. Ndo maneno hayo ya Lukamba, akawa ameweka na emoji ya kucheka hapo. Bwana we, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo. Walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Mashamshamu ya nyoko, nani atakula ustaa ustaa bila hela? Hakuna wa kunishusha hapa. Hapo akaweka na emoji ya kucheka. Na wakumbusha, naitwa kaka wa taifa. Uongo uongo tu, kuongopea watu, wafanyakazi wote wanakimbia. Akaweka na emoji ya kucheka na mikono kanyanyua juu. Katafuteni Lukamba wa Marekani, si mna hela, kila mtu afe na chake. Wanafiki nyie, na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi, ni mengi sana. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Dodoma TV kwa more info. Hapa ndo sehemu ambapo tunakupa taarifa zote za kiburudani. Kwa hiyo kauli yangu ni moja tu, zima zote, washa Dodoma TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye Dodoma TV.